Namba 10 amekaa amesimama B Dozen, media personality kutoka pale Clouds FM, utamsikia sana kwenye Double XL. Sasa yeye ni moja kati ya madesigner wa kiume ambao akivaa viwalo vyake kwenye sherehe lazima uelewe kwamba kuna mtu hapa amekaa amesimama kabisa na ametoa kabisa mtonyo wa kutosha kwenye outfit ambayo ameivaa. Utamuona sana kwenye suti nyeusi na ndizo ambazo zinampendezesha zaidi, kitu ambacho kinatupa kibali cha kukuambia ukimwalika B Dozen bana, kuwa makini sana, kwa sababu kile ambacho anakitupia kinaweza kikakuzidi hata wewe ambaye umemwalika, alafu ukawa umeandaa bajeti ndogo ya kiwalo. Huyo ni namba 10. Lakini namba 9 amekaa ametulia pale Shilole Shishi Baby mwenyewe ambaye pia hajawa mnyonge sana kwenye swala zima la fashion na amekuwa akitupia kwa mwendelezo, maana ashajijua mwili wake uko namna gani vipi. So pia designer wake ashamjua hapa na hapa na hapa nini kinakaa vizuri kabisa. So ukimwalika kwenye sherehe Shilole, kuwa makini sana, anaweza kukufunika ndugu bibi harusi alafu ukasema hii imekuwaje, sitamwalika tena bwana, hizo sio shida zake, au vipi bana? Namba 8 yuko Irene Uwoya, the Rin mwenyewe, ambaye ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanavaa sana, wanavaa sana na wanavaa tena, lakini kwenye event Irene Uwoya anatumia kiwango kikubwa sana, na hii yote nadhani ni kwa ajili ya kukufundisha wewe ambaye unamwalika, hebu bana usiwe na bajeti ndogo kabisa. So ukimwalika Irene Uwoya kutupia sio shida zake, anavaa vizuri kinoma na event ndizo ambazo zinaua. So baadaye ikitokea event tukija kupromosha ile list ya wasanii ambao wamevaa wamependeza na wameshusha mzigo wa kueleweka, basi Irene Uwoya yuko pale juu na utamuona sana. So ukimwalika Irene Uwoya kuwa makini, nyosha mstari, bajeti hiyo imenona na mifuko iwe ya kutosha pia. Namba 7 yuko Faiza Ali, moja kati ya wanadada ambao fashion haijampita kushoto, na ukimwalika kwenye event lazima akupitishe wewe kishuku. Na namba 7 yuko Faiza Ali, moja kati ya wanadada ambao anaijua fashion vizuri kabisa na page yake inaweza ikapendeza, au yeye mwenyewe ukimuona lazima uenjoy kwa namna ambavyo anapangilia code zake. So ukimwalika kwenye event chako hakikisha kwamba unanyoosha, bajeti iko ya kutosha, usije ukaaibishwa wewe bwana, umekaa pale mbele lakini macho yako nyuma yanamtizama Faiza Ali, kwa sababu kitu ambacho amekitupia ni kile ambacho kingefaa wewe mwenye event ukivae. Huyo ni Faiza Ali. Na namba 6 yuko Hamisa Mobetto, Mobetto to the top yo, moja kati ya wanadada ambao kwa saa hii tukizungusha macho huku na kule tuwezi kumkosa Hamisa Mobetto kwenye event mbalimbali ambazo amekuwa akivaa. Of course siku hizi ameanza kuswitch kwa namna zote, anavaa kanga, anavaa pia nguo special kabisa ambazo anashona zinakuwa za tofauti. Mobetto anapiga style zote, lakini pia anachukua nje. Kwani kitu gani? Kwani imeandikwa wapi ni dhambi? Anachukua nje, anakuja kuipiga ndani, na nguo zake nyingi sana ukiangalia zina mikia. So ni namna ambavyo designer wake ameamua amweke, lakini amemweka kwenye mstari mmoja umenyooka kinoma noma. So wewe ukimwalika kwenye event yako kizembezembe ukakaa, watu watageuka nyuma kumwangalia Hamisa kukushinda wewe mwenye event yako. So kuwa makini sana unapomwalika Hamisa Mobetto. Namba 5 ni Tessy Chocolate. Bana, huyo ni kipenzi cha Aslay, labda tuseme cha kipindi kile. So kwa ubaya, lakini Tessy Chocolate na kamwili fulani saa hii, kama umepita kwenye page yake ya Instagram, lakini pia utaona namna ambavyo imenona kwa viwalo tofauti tofauti. Kwa saa hii anapenda sana kuvaa mini skirts, mini dresses, na ni namna tu ambavyo mtu ashajua mimi niko hivi na nikivaa hivi nanyosha kinoma noma. So huyo ni Tessy Chocolate hapo kwenye namba 5. Bwana, namba 4 ametulia Chris Mziwanda, moja kati ya watanashati wanaume kinoma noma, mwili umejengeka, so akipiga suti pale inatulia, imekaa vizuri kabisa, sio kama imening'inizwa, ipo imetulia vizuri kabisa, ananyosha kinoma noma. So ukimwalika Chris kwenye harusi yako hakikisha bana umetengeneza suti kali kumshinda. Yaani hakikisha umenyoosha bwana harusi, usije ukaja kutulilia sisi kwamba bana inaonekana yeye ndo alikuwa anaoa. Anyways, namba 3 yuko Auntie Ezekiel. Bana, Auntie Moja kati ya wanadada ambao wana mwendelezo mzuri wa upendezaji kwenye eventi, sio yake sio ya nani, yaani anti hawezi kukaa kinyonge. Hiyo ni sifa ambayo anti amejiwekea na hataki kabisa kuivunja na haitokaa kinyonge. Anti ana shepu fulani hivi ambalo designer wake kwa namna ambavyo anamuona ndivyo anavyopitisha na ile nguo yake ipite kwenye mwili wa Aunty Ezekiel. Inakaa vizuri pale kabisa, inakaa vizuri, yani haining'inii, haijawa hang, imekaa pale imetulia kabisa. So kuwa makini sana unapomwalika Aunty Ezekiel kwenye event yako, mfuko wako uwe wa kutosha, umenona, alafu hivyo vitu vyote vinazingatiwa. Huo ndio unyama ambao Aunty Ezekiel amejiwekea. Ukijiwekea kitu kikisimamia mzee wangu kinanyosha kinoma noma. So huyo alikuwa Aunty Ezekiel pale kwenye namba 3. Namba 2 yuko Elizabeth Michael, moja kati ya wanadada kwa saa hii huwezi ukamkosa kwenye event nyingi ambazo zinatokea. Of course anapenda sana kusupport wasanii wengine. Tumeona kwenye event ya Aslay alikuwepo, kwenye event ya Marioo alikuwepo, lakini tuachane na kuwepo, nini alivaa? Bana, alipendeza kinoma noma. Kuanzia kwenye event ya Marioo alipendeza kinoma, alipiga kinguo fulani chekundu hivi ambacho sio kirefu sana, tuseme ni mini ile, alipendeza kinoma noma. Lakini pia kwenye event ya Aslay alikuwepo, alipendeza kinoma noma. So kama kawaida nguo haining'inii, iko pale imetulia, iko pale ameivaa, imevalika, imempendezesha hata aliyevaa, kwa sababu anajua fashion, anajua mitindo, hajataka kupendeza peke yake, hajataka kupendeza peke yake. Of course amekuweka na wewe pembeni. Ukitaka kupendeza sogea pale Drip by Lizzy na vitu kama hivyo. So misimamo imesimamiwa kinoma noma kwenye upendezaji kwake Elizabeth Michael. Let's close up the list na huyu Faima. Bana, Faima ni moja kati ya wanadada fashionist kabisa kabisa kabisa. Page yake imenona sana, mitindo tofauti tofauti, iwe ya ndani iwe ya nje, si amevaa bana, si kitu imenyoka, si ukiona unapenda kabisa na unaweza ukaiga. Huyo ni Faima ambaye ametoka na tuzo ya best female ambaye anapendeza kinoma noma kupitia social media na vitu kama hivyo. Faima ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri kwenye trend ya fashion na ndivyo ilivyomsaidia kupata tuzo hiyo ya Zikomo Awards ambazo zilitolewa huko Zambia. Faima anapenda kuvaa kinoma noma na hajapenda kabisa kuswitch kukaa kwenye lebo moja au kukaa kwenye aina moja ya viwalo, yani yuko kote. Atapiga suruali lakini utaona amependeza, atapiga magauni utaona amependeza, atapiga mini dresses, mini skirts, vyote hivyo anapendeza. So ni wewe tu ujue mimi nikivaa nini napendeza na nikiswitch naendelea kupendeza au naenda kuwatisha watoto wa watu huko. Anyway, hiyo ndio list yetu imekamilika kabisa kwa mastaa ambao ukiwalika kwenye event lazima wapendeze. From the bottom to the top, mimi ni Jacqueline 14, they call me the BOBN, the best of both male and female, as long as I'm the one who's talking. Na hii ni Bongo Info. Make sure na subscribe, tanishukuru baadaye bana.